Naitwa Pastor John Gatata wa Gospel Outreach pale Salgaa. Kanisa letu liko Salgaa, ukitoka Nakuru ukielekea kwa Nakuru Eldoret Highway, kabla hujafika Salgaa kuna hoteli inaitwa Pems Lodge. Hapo tu mbele kidogo, mkono wa kulia, utaona kanisa letu la Gospel Outreach. Umekaribishwa kujiunga na sisi. Ibada zetu ni siku ya Jumapili, kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 7 za mchana, na hata pia tuna ibada ya katikati ya juma kuanzia saa 11 hadi saa 12 na nusu. Mungu awabariki mnapojiunga nasi.
Welcome to this program. My name is Reverend John Gatata, Senior Pastor, Gospel Outreach Church in Salgaa. We are located along the Nakuru Eldoret Highway, just near the Pems Lodge. That is where we are. Our services are always on Sunday from 9 a.m. to 1 p.m., and we welcome you to come and worship with us. Today, I welcome you to our service, and I'm talking about what does it mean to have a season of visitation from God. Anytime someone visits you, it is a very, very, very great occasion in life because, as usual, visitors, when they come, they come with good things. And that is why when someone says he's going to come to your home, you always prepare to receive the visitors in a very good way. The same way it is when God visits us, God will never leave us the way He found us. And today I'll be sharing about a few ways in which God visits people and what does it mean for God to visit. In the book, in the Bible, Psalms number 8, verse 4, the Bible says, "What is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visited him?" The writer, David, says, "What is man that you are so much mindful of him?" I want to remind you something, that since the beginning, God created man in his own image with the aim of having fellowship with man. God has always desired to fellowship with man, but when man sinned, that fellowship broke, and then it seems God went away, but God has always been looking for a way to bring man back to fellowship with him. So Daudi is asking, what is man that you are mindful of him? Remember that man is created in the image of God. Therefore, God has a lot of interest in man, and that is why it is always his desire to visit man. So now what happens? God will always move, number one, to fulfill a prophecy. In the Bible, in Genesis chapter number 21, verse 1, the Bible says, "And the Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did for Sarah as he had spoken." Remember, God has spoken to Abraham and Sarah that they are going to be a father of a great nation. So that prophecy, the Lord came to make sure that it has been fulfilled when he visited them. Number two, God will come or will visit with the intention of delivering people. You cannot be delivered from the forces of darkness unless God visits your life. And in the book of Exodus chapter number 4 verse 31, it says, "And the people believed when they heard that the Lord had visited the children of Israel and that he had seen their affliction. Then they bowed their heads and worshipped." This happened when God was sending Moses to go and deliver the children of Israel. Moses alikuwa anajiuliza, hawa watu wananiamini kweli? And then God told him, go and do these things and tell these things. And when they told them, the Bible says, and they believed when they heard that the Lord had visited the children of Israel. Number two also is about divine provision. God will always visit and provide for us. In the book of Ruth, chapter number 1, verse 6, the Bible says, "Then she arose with her daughters-in-law, that she might return from the country of Moab. For she heard in the country of Moab how that the Lord had visited his people in giving them bread."
Let me take you back a bit. You know, Ruth, the Bible is talking about when Naomi had left their country, that is Bethlehem of Judah, and went to Moab. When they were in Moab, they heard that God had visited his children with bread. So they decided to go. So God will visit to provide for us. The other thing is, as God visits so that he can restore our inheritance in Jeremiah 29 verse 10. Also, the Bible says that the Lord says that after 70 years, the Israelites were in bondage two times, one in Egypt and the other one in Babylon. And God is saying, then when they were in Babylon after 70 years, I will visit you and perform my good works towards you, causing you to return to your place. That is a restoration of your inheritance. And the other thing is outpouring of the Holy Spirit. The Bible says in the book of Acts chapter 3 verse 19 that repent therefore and be converted, that your sins be accomplished, that your sins may be blotted out, when the time of refreshing shall come from the presence of the Lord. This visitation came with a great harvest. The other thing is that Jesus Christ, also when God visited through Jesus Christ in Luke 1, chapter number 1, verse Luke 1, 6, verse 67 to 69, the Bible says, and Zacharias was filled with the Holy Spirit and prophesied, saying, "Blessed be the Lord of Israel, who has visited and redeemed his people, and has raised up a horn of salvation for us in the house of David." The ultimate visitation of God is to bring salvation through Jesus Christ. This is the greatest visitation. This is the greatest miracle that one can receive, to receive Jesus Christ in his life. And as usual, God has always been looking for ways even to bring back man to himself. Now, every time God visited people, their life were no longer the same again. We can see this when God visited Moses in the burning bush. His life changed. He was just a shepherd boy, but his life changed. And he was sent to go to Egypt, and so that he could deliver the children of Israel. Also, in the book of Acts chapter 10, we can see this man called Cornelius. The Bible says, and God visited him and told him, your prayers have been answered. You know, the same happened to this man called Zakayo. Zakayo, Biblia ilisema alikuwa mtu mfupi, na Yesu alipokuwa anapita hapo karibu, Biblia inasema akapanda juu ya miti. Kwa sababu jambo la kwanza, Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, kwa hivyo hangeweza kuona Yesu akiwa mfupi. Jambo la pili, kwa sababu ya umati uliweza kumzuia, na Zakayo akaamua kupanda juu ya mti, na alipopanda juu ya mti, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamuona, akamwambia Zakayo, shuka, leo nitakula kwa nyumba yako. Zakayo, shuka leo, leo, siku hii ya leo, ya kwamba leo wokovu umeingia katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote Yesu alitembelea watu, wakati wote Mungu anatembelea watu, lazima atabadilisha maisha yao na kuzungumzia wewe unayesikia siku ya leo ya kwamba ijapokuwa labda umekuwa chini sana, haijalishi kama wewe ni mtu mfupi, haijalishi kama wewe ni mtu wa kiwango ya chini mpaka watu hawezi kukuona, umaskini umekulalia, maisha yako imekuwa na dhiki tele, lakini leo nakuhakikishia kwamba Bwana akikutembelea siku ya leo, maisha yako lazima itakuwa na kubadilika katika jina la Yesu. Na ninaomba wewe ambao unapitia hali ngumu, ya kwamba Bwana akuonekania siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The Bible says, just like we said in Acts chapter 3 verse 19, that when the time of refreshing comes from the presence of the Lord, always God will visit him through his presence. Anytime God will visit you, there shall be immense presence of him in the presence.
And God will visit you. The Bible also says in Ezekiel chapter 2 verse 2, "And the Spirit entered into me, and when he spoke unto me and set me upon my feet, I heard him speaking to me." Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Msikilizaji wangu popote ulipo na washirika wangu, leo nawatangazia hivi ya kwamba leo ni siku ya kukumbukwa na Mungu. Leo ni siku Bwana amejitayarisha kuja kukutembelea. Leo ni siku Bwana anataka kukutana na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Every time light steps into darkness, darkness must step out. Take an example. If you enter a room that is dark and you put on lights, immediately darkness must disappear in the quickest way possible. And today, when you receive Jesus Christ in your life, you welcome light into your life, every darkness upon your life shall go out. I want to tell you something, that life is like a book. Life is like a book. It is a book with many chapters. And the Bible says in the book of Isaiah 29 verse 11, that, "And the vision of this has come to you like words of a book." It says the words of a book that is sealed. That is sealed. So it says, when men give it to one who cannot read, he says that it is sealed, he cannot read. When it is given to one who can read, he says that the book is sealed. Praise the name of the Lord. May God open the next chapter of your life. Just like he's saying that life is like a book. And each one of us is like, our lives are is like a book. And this book has various chapters. Kila maisha ya mtu ni kama kitabu. Na kitabu kina chapters kadhaa ndani yake. There are books with few chapters. There are other books with many chapters. And I believe that you are one of those who have many chapters. Praise the name of the Lord. Because there are people who their life has 50 chapters. Others have 100 chapters. Others have 30 chapters. Others have 3 chapters. Others have 5 chapters. Praise the name of the Lord. But it is my prayer today, as the Lord is visiting you, that your life will now start having meaning in the name of Jesus Christ. That God is going to open another chapter into your life, and you shall enjoy the kind of life that God has purposed you to live. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says in the book of Revelation chapter number 5, chapter number 5. And the Bible starts by saying, "And I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written within and on the backside, sealed with 7 seals." Isaiah says it's like life is like a book that is sealed. So in Revelation, John sees one who sat on the throne with a book that was sealed. And the Bible says, "And a strong angel, I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, 'Who is worthy to open the book and break its seals?' And it says, no man in heaven or on earth can break or open that book. Then it says, then I began to weep. When you continue to read up to verse 9, then I began to weep because no one was able to open the book. And then the Bible says, as I was weeping, one of the elders said to me, "Weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has prevailed upon the book and to loose the 7 seals."
Praise the name of the Lord. And the Bible says, and he came and took the book out of the right hand of him who sat upon the throne. And the Bible says, he opened it, and they sang a new song, saying, Thou art worthy to take the book and to open the seals thereof. Praise the name of the Lord. According to this scripture, when you connect it with Isaiah, you see that life is like a book that is sealed. Praise the name of the Lord. But it's very unfortunate that this book of life has not been opened. Has not been opened. Today I declare that God is going to visit you and open your book today so that you can start enjoying the things of life, the things of the kingdom of God. The Bible says, seek ye the kingdom of God first. On all those things that you need shall be added unto you. It is until you seek the kingdom of God. The Bible says, it is the Lion of Judah, who is Jesus Christ, who is only able to open a new chapter into your life. And I pray in the name of Jesus Christ that God is going to open a new chapter into your life. In the name of Jesus Christ, you shall start experiencing peace in your life more than ever before in the name of Jesus Christ. The Bible says, and they sang a new song. That means there was an old song. Before they sing a new song, there must have been an old song. And this old song is the song that you are used to sing. In the name of Jesus Christ is my prayer that God is going to give you a new song in this season in the name of Jesus Christ. Leo naomba ya kwamba Mungu atakupea wimbo mpya. Sio wimbo ya kushindwa. Kuna watu katika maisha wanaimba wimbo wa kushindwa. Kila kitu imekuwa shida. Maisha wanaimba maisha ni ngumu. Kila kitu imekuwa shida. Kuna wimbo wewe umezoea kuimba, na leo ninakutangazia katika jina la Yesu, ni wakati wako wa kutoka katika wimbo huo wa zamani, wimbo wa kushindwa, na upate kuanza kuimba wimbo mpya, wimbo wa ushindi. Katika ndoa yako ninatangaza ya kwamba Mungu ataleta wimbo mpya. Kuna watu katika ndoa hawajawahi kujua amani ni kitu gani, hawajawahi kujua upendo ni kitu gani. Tangu walipofunga ndoa, maisha yao imekuwa ya dhiki, wamekuwa wakiishi maisha ya machungu. Lakini leo katika jina la Yesu, popote unaposikia na kutaka kukutangazia katika jina la Yesu, ni wakati wako wa kutoka katika hiyo wimbo wa zamani, wimbo wa kushindwa, uingie katika wimbo wa furaha, wimbo wa ushindi katika jina la Yesu. Kuna watu katika maisha yao wameishi katika wimbo ya umaskini, hawajui kama wataendelea mbele. Wanajua umaskini, wimbo wao ni umaskini. Wameishi maisha, wamezoea maisha ya finje, kila kitu kwao. Dukani kwenda kununua kasukari kwota, mafuta ya kobore, unga ya shilingi 20, kila kitu ni kitu ya chini. Leo nakutangazia ya kwamba kuanzia leo katika jina la Yesu, Bwana anatembelea maisha yako, anaenda kubadilisha maisha yako, na kuanzia leo utaanza kununua vitu katika supermarket katika jina la Yesu. Utaanza kununua budget ya kutosha nyumba yako, si ya kukimbia kila siku kwa kiosk katika jina la Yesu. Kukimbia kwa kioski kila siku, hiyo ni wimbo ya zamani. Leo nakuletea wimbo mpya. Biblia inasema kitabu kilipofunguliwa wakaimba wimbo mpya. Hiyo wimbo ya zamani ukazimwa na wimbo mpya. Natangaza utakuwa na wimbo mpya katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameishi na wimbo wa magonjwa maisha yao. Hata kuna watu wako na magonjwa yao. Ukimsalamia uko namna gani, habari ya siku mingi, anakuambia sina ubaya, ni ile ugonjwa yangu tu ndio nang'ang'ana nayo, Sijui Mungu atakuja siku gani. Wacha nikutangazie siku ya leo, wewe hujui Mungu atakuja siku gani. Mungu amekuja kukuponya katika jina la Yesu. Saa hii taifa hili tumeingia wakati ambapo kila mtu ameshikwa na wasiwasi kwa ajili ya ugonjwa wa kansa katika jina la Yesu. Hata ukijigusa mahali usikie uchungu, unafikiria ni kansa. Leo katika jina la Yesu na kutangazia wewe ambaye unaimba wimbo wa kushindwa, wimbo wa kuogopa kansa, ya kwamba cancer is not your portion in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. See this. The Bible says that everything that Job feared came upon him. Biblia inasema kila kitu ambao Job aliogopa kilimpata. Aliogopa ugonjwa, ikampata. Akaogopa mali kuharibika, ikaharibiwa. Akaogopa watoto yake kuwao, akafa, wakashikwa, wakaisha. Leo nakutangazia katika jina la Yesu, mtu wa Mungu, nakwambia hivi, hiyo kitu unaogopa, hata kuna watu wanashikwa na ugonjwa wa kansa kwa sababu ya kuogopa ya kwamba ako naye. Ukiumwa ni mahali unaguza ya kwamba wewe ni mgonjwa. Katika jina la Yesu, wewe ambao unaogopa, ninakemea roho ya hofu katika maisha yako katika jina la Yesu, na ninaomba Bwana atakupea wimbo mpya katika maisha. Kuanzia leo utaanza kuimba wimbo wa ushindi katika jina la Yesu. Watu wako na pressure, na kutangazia Mungu anakuletea uponyaji katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. The Bible says, when the Lion of Judah opened the book, they sang a new song. Sijui ni wimbo gani umekuwa ukiimba, sijui ni wimbo gani umezoea, lakini leo naomba katika jina la Yesu ya kwamba utaanza kuimba wimbo mpya katika jina la Yesu, na kutangazia katika jina la Yesu. Wimbo wa zamani umefika mwisho wake, na Mungu anaweka wimbo mpya katika maisha yako. A new chapter is being opened in the name of God. Isaiah chapter number 9 verse 8. The Bible says, and the Lord sent a word into Jacob, and it will fall on Israel. The Lord sent a word to Jacob, and that word turned Jacob into a nation. May you be desperate for God to send your word that will turn your life around. May you desperate for God to send your word into your life that will change your thinking, that will change your life completely in the name of Jesus Christ. Many of us have lived mpaka wokovu haionekani kwa sababu ya maisha ambayo tumeishi, maisha ya shida, mpaka kanisa imeonekana kama ndio mahali wenye dhambi, watu ambao wako na mashida wanaenda. Lakini kanisa ni mahali pazuri, ni mahali pa kuinuliwa, ni mahali pa watu kupata tumaini katika jina la Yesu. Lakini watu wameendelea kuimba wimbo wa kushindwa. Leo ninakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba hautaimba wimbo wa kushindwa tena. Katika jina la Yesu utaimba wimbo wa ushindi katika maisha yako. Kuna wengine ambao wameishi na wimbo wa laana katika jamii yao, hawajui ni nini ilitendeka. Watu wameishi na wimbo wa laana. Sijui nani alitulaani, sijui nani alituroga, sijui nini alifanya hii. Jamii yenu haiendelei, imebaki mahali moja, haisongi na mbele, imebaki mahali moja. Wacha niwaeleze siku ya leo, ukimwalika Yesu Kristo katika nyumba yenu, your life will no longer be the same again. Maisha yenu haitakuwa hivyo tena, kwa sababu Mungu anaenda kuleta mabadiliko katika maisha yenu. Anaenda kuwainua, anaenda kuwabariki, anaenda kubadilisha hiyo maisha katika jina la Yesu. Wakati wowote Mungu alitembelea watu, hakuwaacha vile. Alipotembelea Yesu Kristo, alipomkuta yule mzee miaka 38, alikuwa amekaa katika ile nini ya Bethsaida, amekaa pale akigoja kuwekwa katika pool of Bethsaida ili apate kupona. Na Biblia inasema Ya kwamba the pool of beautiful. When he was there, the Bible says Yesu akamkujia, akamtokea pale. Na Biblia inasema alipokuja Yesu kwake, akamuuliza unataka nini? Mzee alianza kusema, mimi nimekuwa hapa miaka 38 sina mtu, na kutangazia wewe ambao umeishi ukigojea msaada wako kutoka kwa mtu, wewe ambao unataka kusaidiwa na mtu, wewe ambao unatafuta kusaidiwa na mtu, na kuambia ya kwamba ukutane na Yesu siku ya leo na maisha yako itabadilika. Huyu mzee akasema mimi sina mtu, na Yesu akamuuliza, sikuulizi kama uko na mtu ama hauna. Swali yangu ni je, unataka kupona? Akasema ndio. Yesu akamwambia, inua godoro lako na upate kwenda katika jina la Yesu. Kama alivyomfanyia huyo mzee, hata na wewe anaweza kukufanyia katika jina la Yesu. Biblia inasema hakuna jambo ambalo ni ngumu kwake. Kile unapitia yote, jibu yake iko na Yesu, jibu lake liko na Mungu. Jipeane kwa Mungu na Mungu atakuokoa, atakutoa katika hali hiyo katika jina la Yesu. Kuna yule mama, Biblia inasema alitokwa na damu miaka 12, na aliposikia Yesu anapita, akaenda akaliguza vazi na pindo la Yesu. Biblia inasema na akapata kupona. Wacha nikueleze, hakuna wakati utakuwa in the presence of God na uguze pindo la vazi lake na ukose kupata muujiza wako katika jina la Yesu. Na kutangazia kama jinsi huyo mama alivyopata muujiza wake baada ya miaka 12 ya kuchekwa na kudharauliwa, hata na wewe siku ya leo unatoka katika hali ya kuchekwa na kudharauliwa. Wengi wamekuita maskini, wengi wameona hauwezi, lakini leo nakutangazia Bwana analeta mabadiliko katika maisha yako. Kipofu Bartimayo wakati mmoja akasikia Yesu anapita, akalia, akapaza sauti yake, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kipofu Bartimayo akapata kuona. Kama vile hao wote walipokutana na Mungu, maisha yao ikabadilika. Hata na wewe nakutangazia siku ya leo, maisha yako itabadilika. Ni siku yako ya kubadilishwa, ni siku yako ya kutoka katika utumwa, ni siku yako ya kukombolewa, ni siku yako ya kuletewa wimbo mpya, wimbo wa ushindi, wimbo wa ushindi katika jina la Yesu. Msikilizaji wangu, leo nakwambia hivi, kwa Yesu kuna raha. Mwimbaji alisema kwa Yesu kuna raha. Njoo kwa Yesu, Yesu atabadilisha maisha yako.
Labda uko pale unasikia ujumbe huu na haujaokoka. Wapendwa, hakuna njia ingine isipokuwa hii njia ambayo Yesu Kristo alituonyesha. Alichukua dhambi zetu akaziagika msalabani. Wote wanamwamini Yesu sasa wamefanyika kuwa wanawake. Na hata wewe unaweza kufanyika kwa kufanya jambo moja tu rahisi. Amini kwa moyo wako, kiri na kinywa chako, na utakuwa umeokoka. Hiyo ndiyo wokovu. Kwa hivyo kama uko pale na unasikia unataka kuokoka, wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ninaomba Mfalme kwa ajili ya huyu mmoja ambaye amepeana maisha yake kwako Bwana, upate kumwokoa, umfanye Mungu awe wako. Katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini, amen.